Angalia sasa unapogaragaza hapa.
Mimi naangalia.
Angalia unapogaragaza hapa.
Wewe umesemaje?
Tulia sasa.
Wewe umesemaje katikati?
Eh.
Akinifunga na nyea draft.
Na wewe
Eh? Wewe tulia nimuonyeshe sasa hapa.
Utakunya kweli?
sasa nataka nyongwe mtu hapa. Nataka nyongwe mtu hapa.
Yaani nakunya kweli.
Ah, utakunya kweli?
Eh.
Usipokunya
Wewe.
Anatoka wapi sasa hapa shemeji?
Twende.
Eh?
Ili draft.
Fika kibuyu, sukuma kibuyu.
We.
Baba, imeisha hili.
Ili
Halo mjomba.
draft nilipewa mke.
Eh, mjomba. Naam, habari ya saizi
Nasema hivi.
Eh.
mjomba?
Peleka.
Safi. Mjomba, tangu utoke aibuni hujaja kunisalimia.
Eh, mjomba, honeymoon nishatoka rafiki yangu, niko tu raiani.
Eh. Sukuma bwana.
Eh, kila kitu kilikwenda fresh.
We. Tani nitafute hela nifikirie na.
Sasa mjomba, nilikuwa na kaombi kidogo mjomba. Eh, mjomba wangu bwana, unajua nimetoka honeymoon afu hali mbaya eh. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kama ka shilingi 50,000 tu, yani mambo yatakapokuwa fresh nitakurejeshea mjomba. Si unajua tena wewe ndo mjomba wangu, sina pa kukimbilia.
Ah, unataka nikopeshe 50,000? Ah, hiyo haina shida, uje uchukue tu mjomba.
No, yani ungenitumia kwa sababu mimi niko nje ya mji, ungenitumia ingekuwa vizuri zaidi kuliko ni mimi kufuata huko.
Lakini kwenye simu zitapungua mjomba. Ah, sawa basi nakutumia mjomba, usiwaze.
Haya, asante sana. Haya, nashukuru sana. Haya. Lazima uwe na mjomba mjini hapa. Au wewe leo unakaa kaa tu. Udalali, udalali kila siku udalali. Wajomba wana save. Eti nyinyi mnaita mjomba ni mama. Mjomba ni mama? Ana maziwa hiyo.
Ah.
Eh.
Maana hujui au?
Yule ni mjomba anabaki kuwa mjomba. Ni mtoto wa kiume.
Anti samani. Kuna jambo moja. Samani anti. Hivi kuna dalali yote unafahamu mitaa hii?
Unahitaji nyumba?
Ya, niko mtaa. Sasa kama kuna dalali yote mtaa huu nisaidie namba yake.
Hebu subiri niangalie, kama vile ninayo. Hebu mjaribu huyu hapa, anaweza akakusaidia.
Sasa nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru maana nilikuwa naumiza kichwa kuhusu issue.
Poa, usijali.
Bye sawa. Nashukuru sana anti. Shukrani sana.
Haya, poa.
Naam. Habari ya saizi?
Njema njema. Sasa samani, kuna dada moja wa chakula kanipatia namba yako, maana nina shida na ninahitaji dalali, nina shida na dalali. Sasa sijui ni dalali? Ya. Okay. Sasa mimi shida yangu nahitaji nyumba mzima.
Shida ya chumba? Chumba kipo. Chumba kipo, nyumba iko vizuri kabisa, juu kigae, maji ndani. Eh bana, umeme ndo usiseme. Wewe uko wapi? Sawa, inafanyika biashara kukiona tu. Alafu gharama yake kwanza ni chini. 50,000 miezi 6 anapokea yule mzee. Bana, unakumbuka hii nyumba? Eh. Sasa basi dakika 5 mimi niko hapo, nakuja hapo dakika 5. Kila kitu si fresh. Ni sawa. Sisi tuna shida gani bana? Sisi tunakuja hapo tunafanya biashara yani mapema. Na huyo mzee leo kwanza leo haendi kazini kwanza huyo. Haendi kazini, yani haina shida, yani tunaenda tunamuona, unalipa, hata ukitaka jioni kuhamia unahamia tu. Okay, sawa.
Basi haina shida, haina shida. Sawa sawa.
Si nyumba ya huyu mzee Denisi hapa.
Si kwa mzee nani, mzee nani Majura, si mzee Majura hapo.
Sasa ile mbona ina shida?
Shida gani?
Ile na makorokocho kidogo ile. Unajua tena wale watu
Wewe unaogopa mauzauza. Mauzauza yanakuhusu nini? Yanamuhusu mwenye nyumba na huyo mpangaji. Sisi chetu tunataka pesa. Tukishapata pesa hakuna shida, tunapita hivi tunafanya mambo yetu.
sisi tunapita hivi.
Mjini hapa twende dakika 5 tumeahidi kule.
Ah, nimeiona hiyo. Hiyo nimeielewa hiyo.
Wewe mambo gani? Sasa wewe Mayele, piga hapo mara Mbundo mara Mayele.
Twende chumba kimoja na mama mpigo.
Nasema hivi.
Twende acha.
Wewe huya
Unasemaje? Unasemaje?
yani hii unapiga pa pa huu.
Ah, hivi maliza huyo.
Yaani mpaka chini.
Nyie matapeli tu nyinyi.
Maliza huyo.
Hakuna mpango wa manyumba, nyinyi matapeli tu.
Habari sasa.
Ah, njema kabisa.
Vipi hali bwana?
Ah, salama. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Kuna mtu nimeongea naye kama dakika 5 zilizopita hivi, akatuelekeza kwamba yuko ofisi.
Ndio, ndio. Ah, njema basi. Ah, salama.
Akasema kwamba yuko ofisi ya wanasheria.
Ndio.
Ni wewe tulikuwa tunaongea.
Ya ni mimi.
Sasa chumba kipo.
Ah, ni nyumba mzima, sio chumba. Nyumba mzima.
Na nyumba ya wewe mzee haina shida,
Yaani mnavyotaka nyinyi sisi.
ni mpya kabisa yani.
Okay.
Yaani juu kigae kama nilivyokuambia.
Kila kitu
Na bei yake ni simple tu. 50,000 kwa mwezi. Chumba hichi
kimoja.
Na maji hapo.
kwa maji yapo, umeme upo.
Ina kila kitu, maji, umeme, sifa zote.
Ushaelewa? Kwa hiyo kama utahitaji nyumba nzima, ina maana ile nyumba ina vyumba vinne.
Basi sawa, nitashukuru maana. Ndio.
Kwa hiyo ina maana 50,000 50 mara 4 200,000.
Ah, ni lakini sio mbaya, sio mbaya, pesa ndogo.
Iko ndani ya fence, iko ndani ya fence.
Alafu anapokea miezi 6.
Ah. Haina shida, ni pesa ndogo.
Okay.
Sio mbali na
Nitafikia.
Sio mbali na hapa, alafu isitoshe jambo lingine ni kwamba sisi tuna kiukuyu hapa. Sisi ukitaka tukuhamishe,
tunakuhamisha.
Ah, see.
tunakuhamisha.
Kweli
Tunakuhamisha wala una shida.
Sasa
Kwa hiyo uko tayari?
niko tayari hata sasa hivi kama tunaweza tukaenda.
na ndio maana nimeuliza hapo kwamba hapana umbali kutoka hapa mpaka ofisi sisi.
Sawa, mko ofisini lakini sina imani kwamba kutakuwa kuna mtu tu yuko ndani kwa ajili ya kuangalia ofisi, tukaenda mara moja.
Kwanza hapana
Tuna usafiri hapa.
hata moja hivi.
Sawa sawa.
Basi samahani kidogo. Watu wengine hapo ofisini kwa ajili ya kutoa huduma.
Okay sawa. Twendeni, tunaweza tukaenda.
Basi.
Sawa. Naona maeneo ni haya haya. Sasa wewe bana, nenda kaipaki kijiweni kwanza hii bana, tupate riziki kwanza. Wewe nenda kapaki kijiweni kwanza. Umesikia bana? Ipeleke kijiweni kwanza dai mwenzangu. Mimi nichonge nao, mimi nikija mrejesho nitakupa kule. Wala haina shida.
Angalia ndinga hiyo.
Unajua nilikuwa najaribu kuangalia. Unajua maeneo yana yanachanganya, nyumba kila siku zinajengwa hivi.
Ndio.
Lakini maeneo ni haya haya. Ile nyumba, aha, nimekumbuka.
Nyumba ndio.
Nimekumbuka. Mzee, nyumba ile nilikuwa nakwambia ina kigae ni nyumba ya nyuma, iko nyuma ya hii.
Ndio.
Kutoka hapo.
Hii na hii yenyewe iko nyuma.
Kutoka hapo.
Lakini hiyo ina chumba hichi.
Kimoja.
Sasa ile nyumba ya yule mzee nilikuwa nasema ni hii sasa. Iko safi, ina vioo tinted. Yani hapo alisee. Unajua mimi nilijua ameshaweka nani tiles lakini kaamua kuweka bati tu. Lakini nyumba ambayo yani iko safi haina tatizo kabisa.
Basi.
Ya wewe angalia.
Basi nadhani sio mbaya.
Kama unaona umeridhika, tunakwenda tu kwa mwenyewe hapo. Bwana, tunamwangalia kwa sababu wakati umesema vile nilimpigia simu akapokea hii simu, mimi nikashangaa akapokea mke wake.
Ndio. Akapokea mkewe.
Ehe, lakini nikamwambia tunakuja nyumbani hapo.
Sasa
Basi haina shida.
Mimi naona iko sawa.
Hata iko vizuri.
unasema?
Iko vizuri.
Mmeridhika kabisa kwa sababu sisi bana tunaonekana wao madalali matapeli, sisi sio matapeli bwana.
Tumeridhika.
Sasa.
Japo wapo wanaotapeli lakini sisi unaona
Kiukweli nimekubali. Maana yani kabisa.
si watu wa Mungu bwana.
Na ile banda ndio hapa.
Twendeni bwana tukaangalia mipango bwana. Eh bwana twendeni. Na hapo mshapata. Hodi hodi.
Karibu.
Asante mama, habari ya saizi?
Karibu sana. Salama tu jamani. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Aisee, nimewasubiri sana.
Salama.
Yaani kweli unajua mazungumzo bwana, wanasema mazungumzo hayana muda.
Mm. Sawa sawa.
Sasa tumejaribu kusema tukatazungumza kwa dakika moja sekunde mbili, lakini mwisho wa siku tukachukua muda kwa sababu mpaka kuelewana ni muda nao.
Eh.
Au ndugu zangu unasemaje?
Sawa sawa. Karibuni.
Kweli kabisa.
Karibuni sana.
Sawa, nilimpigia simu mzee nikaona amepokea mwanamke, ni wewe?
Asante.
Eh, ni mimi hapa. Eh, ndio maana nikawa nimekuja hapa, nimewasubiri muda mrefu sana.
Aha. Sawa, mzee yuko wapi?
Ah, mzee alipata safari kidogo.
Basi katika pita pita nikajichanganya tu nimepotea nyumba. Nikasema hii nyumba silikuwa mzee naye bana Magumasha aliniambia anataka kigae.
Ah.
Sasa nimekuja nimekuta bati nikasema yenye kigeni ipi? Sawa.
Ah, karibu ndo hapa karibu.
Sawa. Sasa hawa ndio wale wageni ambao nafikiri nilikupigia simu nilikwambia kuna wageni nawaleta hapo.
Sawa sawa.
Ulisema nyumba haina mpangaji.
Ni kweli kabisa.
Na hilo pia mzee aliniambiaga, lakini sasa nika muda ukaenda kidogo hapa. Na huyu bwana au hao mabwana wanataka nyumba isiyokuwa na mpangaji, na maana wao ndio wawe wapangaji.
Aha. Aha, hawa wenyewe wote wawili. Sawa sawa.
Hapana, rafiki yangu.
Ah, ni huyu peke yake.
Aha.
Aha, karibu sana mgeni.
Asante sana.
Na nyumba yetu ndo hii hapa.
Ndio.
Japokuwa mzee hayupo, ila mimi hapa ni kila kitu.
Sawa sawa.
Tunaweza tukamalizana kila kitu, haina neno. Nyumba ni hii hapa. Uko nayo huru kabisa.
Sawa, hebu nenda kaangalie bwana mwenyewe.
Uko nayo huru.
Basi sawa.
Unajua wewe, au sio bwana? Mkamsaidie bwana mwenyewe mwangalie.
Ah, sema kingine inatosha.
Ah, wewe ndio rafiki yake bwana.
Inatosha.
Bwana. Ile nyumba kali.
Ni kweli.
Yaani kila kitu kiko ngado kabisa yani. Zenyewe.
Asante.
Kam. Nenda, wawili ni wawili bwana. Wawili ni wawili bwana. Mambo mengine haya bwana.
Iko vizuri.
Mji umejengeka bwana huu sasa hivi. Hii nzuguni ya leo sio nzuguni ile bwana. Na mimi bana donge limenishika bwana, ngoja tu nije. Vipi au
Iko sawa.
iko sawa?
Iko vizuri.
Maana mimi nilikuwa nataka nizame humo humo, maana nimeona
Sema kuna shawa moja nani bafuni na kama itoe maji.
itatoa tu. Kama bafu limejengwa na maji itatoa, itatoka. Mama unasema?
Haina neno, kila wameridhika.
Wageni wangu fresh fresh.
Sijajua labda kama uendelee kumuuliza mwenyewe.
Umeridhika ndugu yangu?
Nyumba nimeipenda ila kuna chumba kimoja hajanifungulia, kaniambia kwamba hicho
Chumba kimoja.
kaniambia kwamba hicho huwaga hakifunguliwi.
Haina shida, mimi nina imani nyumba umepata.
Ndio.
Vyumba vilivyokuwepo humu ndani ni vingi. Hata kingefunguliwa hicho kimoja, nina imani wewe ungeishia kufugia kuku tu. Sasa kuku kuna mabanda ya uani utafugia huko. Hivyo vingine vinakutosha tu, wala usijali.
Lakini bado sawa.
Kahifadhi vitu vyake kwa sababu unajua naye mwanzo wakati anaanza kuna ni maisha kuna vifaa vya mafundi humo ndani. Umeona viko humo ndani.
Okay.
Sasa ile ni kwa sababu ya kutunza vifaa vya mafundi. Au unasemaje mama?
Ni kweli. Kuna vifaa
Basi sawa.
Vyumba sita, kuna vyumba sita humo vinakutosha shehe.
vile.
Basi sawa.
Na unasemaje?
Basi sawa, haina shida.
Si mnarushiana kwenye mambo yenu yale?
Kwenye simu basi sawa, basi nadhani acha nimrushie kwenye simu. Ndio ile nadhani nitahamia leo leo. Sasa kama inawezekana ukanifanyia usafi kidogo.
Aha, hilo halina neno. Yaani hilo halina wasiwasi kabisa.
Basi sawa.
Mm.
Kiruku kipo.
Sawa.
Yaani hiyo dili ya kwangu hiyo. Hiyo ya kwangu jamani hiyo.
Basi sawa, basi tukitoka hapa nadhani tutaondoka na ile kiliko yako. Yani Okay, utampigia jamaa kwa sema atatufuata.
Haina shida. Namtwangia sasa hivi, namtwangia sasa hivi. Yaani mimi sasa hivi.
Atatufuata ili kwa ajili ya kutuhamisha. Yeah.
Na kwanza namtwangia anatufuata hapo kwanza tunywe. Mama, hawa mabwana nyie mtapeana wenyewe namba za simu.
Be. Mm. Sawa sawa.
Alafu halo, bana tufuate hapa bana ulipotuacha bana. Dakika kadhaa tu bana tufuate hapa. Haya okay. Mta nani au sio bana?
Mm.
Mnarushiana tu kwenye simu mambo yenu au sio bana?
Sawa sawa.
Ila mimi nitakuona.
Haina neno.
Wewe si unajua niko na mwenzangu yule.
Kabisa. Aha, nawaelewa, nawaelewa.
Nitakuona, nitakuona. Japo ilikuwa tumuone baba lakini sasa kwa sababu hayupo mzee, amesafiri, wewe ndio kila kitu.
Ehe. Mimi ndo kila kitu.
Basi haina shida.
Sawa, karibu sana.
Bana naona na gari ishakuja hiyo hapo. Sasa mama, mimi na imani kila kitu kiko sawa.
Be. Kila kitu kitakuwa sawa. Ngoja nimpatie namba.
Mpatie Namba bwana, maana mambo haya bwana.
Jambo liishi.
Jambo liishe. Okay. Lakini mimi ni shahidi. Shahidi wanasemaga ni mbea.
Mtukati.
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 Ah, hiyo mtukati.
Mtukati.
Kwa mimi ni mtukati.
Mtukati.
Maana mpaka na shahidi sasa mimi si nipo. Mama, natakiwa uangalie vitu vyote hivyo, au sio bwana?
Dalali na maneno mengi.
Afuate sheria. Na udalali ni maneno shehe. Unaweza ukafanya kazi ukamzungusha mtu kutwa nzima, hata pesa ya udalali tu ukaikosa. Unaenda kuwazima maji ya kunywa unywe basi.
Nimeiona.
Imeingia message.
Tayari.
Nimeiona nashukuru sana.
Oh, mambo ya simu siku hizi, zamani ilikuwa hamna hiyo.
Okay, basi sawa, asante.
Digitali.
Sawa.
Sasa hivi watu wanatembea na mahela kama zamani.
Sawa, sasa hivi hapana. Jamani asante.
Sawa.
Basi sawa, nashukuru sana.
Karibu sana.
Sawa.
Haya, karibu sana. Haya.
Bwana, mimi nakupa tu mkono lakini narudi tena.
Sawa. Haya, karibu sana.
Haya jamani.
Haya jamani, karibuni.
Asante sana mama.
Haya.
Sasa sisi tuna yani ni
Sasa sisi tunamalizana vipi? Au wakati uko njiani?
wewe usimshamalizana. Ina maana kikubwa ni kwamba mama sitakukuta hapo.
Ndio.
Mimi nitawasubiri.
Nusu saa kwani kuna nini? Kuna mavitu kibao.
Sio mbaya, sio mbaya. Sio, hapana, vitu vichache, sio vingi.
Kama hamna vitu vingi, nusu saa tu inatosha bwana.
Sawa.
Mimi naenda bwana ofisini kwao, wana sign off pale nyumbani, tunapakia vitu mbwa, tunakuja hapa mbwa, tunaweka ndani mbwa, wanaendelea na maisha yao mbwa, maisha yetu.
Ketumbwa.
Basi sawa, nashukuru.
Sasa mbwa.
Haya, karibu.
Nitakucheki basi.
Amina, Bwana asifiwe sana. Habari ya uzima. Siko mbali, niko karibu kabisa. Kuna jirani yetu mmoja kahamia nyumba moja hapo, nataka nimuone. Amina, amina. Haya. Odi.
Karibu. Karibu sana.
Asante sana bwana.
Karibu mzee wangu.
Asante. Hapa.
Njema, karibu sana.
Asante, mnaendeleaje?
Hapo tunaendelea vizuri mzee wangu.
Wazima kabisa.
Wote wazima.
Ndio.
Ndio.
Tumeona mmeingia hapa mnapanga panga vitu, tumeona kwamba tuwasalimie kidogo.
Kwa kweli nashukuru.
Mimi ni mchungaji naishi hapo karibu.
Okay, mchungaji.
Ni mchungaji naishi karibu hapo, kwa hiyo muona nije niwaone.
Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Nashukuru sana mkubwa. Nashukuru sana mchungaji.
Ndio.
Kwa sababu kiukweli nimehamia leo alafu naweza kupata wageni na majirani.
Ndio.
Inaonekana nyumba ina baraka zake.
Sawa sawa. Vizuri, lakini nyumba hii utaiweza baba?
Ndio. Nitaiweza shilingi 200,000 kwa mwezi sio pesa kubwa.
Ndio.
Ndio.
Sawa. Kama kutakuwa na tatizo lolote tushirikiane.
Ndio. Ndio.
Karibu, tuko hapo.
Ndio. Basi sawa mchungaji, mimi nashukuru sana.
Amina.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Karibu.
Hii nyumba mauzauza, hii nyumba mauzauza. Nampa pole, nampa pole. Hii nyumba mauzauza, hii nyumba mauzauza. Nampa pole, nampa pole. Hii nyumba mauzauza, hii nyumba mauzauza. Nampa pole, nampa pole. Hii nyumba Hii nyumba mauzauza.
Za asubuhi baba yenu.
Jamani. Leo ufanye surprise. Ah, hujaniambia before. Aisee, sio kawaida yako kuandaa chai asubuhi mapema.
Yaani nimekuandalia chai unywe kabisa ili unapoenda kazini uwe fresh.
Aisee, nashukuru sana. Ah, naomba huyo utaratibu kuanzia leo aisee. Nimependa hii.
Umependa?
Yeah.
Nakupenda ndio maana nakufanyia hivi.
Ah, nashukuru sana. Basi ngoja basi nguo fast nakuja.
Haya, mimi nakusubiri.
Basi sawa, shukrani sana.
Ah.
Pole, pole, hii nyumba mauzauza, hii nyumba mauzauza. Na pole,
Jamani.
Kuna nini baba Ima? Mbona unanishtua?
hii nyumba mauzauza, hii nyumba mauzauza.
Kumekucha asubuhi.
Ndo kushtuana hivyo?
Mbona sana yani? Ah, samahani, unajua na haraka ya kazini na nawe kazini ndio na samahani.
Unajua kuniuma na pressure.
Hii nyumba mauzauza, hii nyumba mauzauza.
Vipi lakini? Mbona kama umechoka vile, umelala sana?
Wewe umeamka salama?
Ah, salama. Unakaa kama una uchovu sana.
Shoka.
Au kwa sababu ya shughuli ya jana.
Ya kuhama au?
Eh, kwa
Takuwa.
basi sawa, basi amka ili uweke mambo sawa na mimi ngoja nivae basi. Nguo zangu si ushaniandalia?
Eh, siko tayari.
Basi poa.
Bana bwana unaendelea kasi. Muda umeshaisha tuondoke.
Ah, ni kweli too late. Unajua ningekuwa niko peke yangu leo, nahisi ningetoka muda mbovu sana.
Tukutana kuna nini pale?
Yeah.
Sasa tukamuone.
Nilikuwa nakupigia simu upatikane hewani. Unakumbuka vizuri lakini?
Wewe nani?
Kuna nyumba nilipangishia kwa mama mmoja, mkanileta na kilikuu, mkanihamisha. Tena ukaondoka kwa mbwembwe kweli eti oh namhamisha mbwa mbwa. Unakumbuka ile nyumba ile?
Sasa mimi kazi yangu dalali. Na chukua mpangaji napeleka kwenye nyumba huko. Wanakaa huko.
Tatizo langu liko wapi?
Sasa kwa sababu gani hujafuatilia kwanza nyumba uangalie kama ina shida au ina shida? Unapakishia nyumba sasa usiku silali, mauzauza yani mpaka navurugikiwa ni pesa yangu nimetoa bure.
Sikia. Wanaume hawaongei sana. Mimi nianze kufuatilia nyumba. Nyumba msingi imejengwa, imeezekwa. Yangu.
Afu ujue ni mwanasheria nitakufunga.
Awe.
Nitakufunga.
Hebu niambie kuna tatizo gani?
Mauzauza.
Mauzauza?
Mauzauza, unajua mauzauza? Yaani
Yaani majini.
sijajua ni majini si misukula, ni usiku silali, nishatumia kila namna. Solution is part. Mpaka nishaanza kukonda sasa hivi.
Usiku ulali, usingizi una.
Sio sina usingizi. Vitu vya ajabu ajabu vinatokea vitu vya ajabu ajabu.
Sasa sikiza. Wewe usiniharibie pozi. Mimi ni dalali tu.
Mimi nitakufunga ujue.
Unanifunga kosa langu liko wapi? Kukupeleka katika nyumba? Wewe shida yako ilikuwa nyumba, soma uzauza. Hayo umekutana nayo huko, achana na mimi bwana wewe.
Au ni matapeli nyinyi?
Matapeli nini? Wewe kwani unachokitaka wewe hujakipata? Matapeli, mtu anaotapeli anatapeli kitu ambacho hakirudi kwa mwenyewe. Wewe ulitaka nyumba. Nimekupa nyumba, sijakupa?
Mimi nitafuatilia kwako.
Chumba hiyo nyumba
Nitakukamata tu. Nitakukamata ndani.
Mikwala hiyo wewe.
Wewe subiri.
Mikwala wanatishana mambo yao kutishana tishana.
Sawa.
Hayashapitwa na wakati, wewe chukua time wewe.
Si mikwala. Mimi nakufunga usubiri. Mama Ima.
Ndo natoka?
Ndo natoka mke wangu baadaye basi.
Ah, kazi njema.
Haya.
Mama! Mama!
Abe mwanangu.
Nampa pole, nampa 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 pole, hii nyumba mauzauza, hii nyumba mauzauza.
Tena mbona kama kalala? We Ima. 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 We Ima. Mbona kama umeniita?
Sijakuita mama.
He? We Ima wewe, si umeniita we?
Sijakuita mama.
Unaniona mimi mtoto mwenzio eh? Ina maana hii nyumba ina mauzauza.
Njema kabisa.
Naona leo umewahi leo. Sio kawaida yako.
Ya. Namshukuru Mungu. Sijui nipo jirani hapa sasa hivi.
Sio kama mwanzo kana kaa nje ya mji.
Ah, kwa mbali sana. Ndio kama mkono.
Sawa kabisa.
Mm.
Mapema sana leo. Hamna ile usiku.
Ah, sijua sababu ni mapema mno kwa hiyo.
Alikuja tu mtu mmoja alikuwa anahitaji ule mkataba tulimwandikia jana kuhusu ishu zao za
Ilijikita katika kuhakikisha kuwa tunavipa kipaumbele kilimo, na umeona kwenye kilimo bajeti imezingatia kwa kutoa pesa nyingi ili kuongeza
uuzaji mashamba, walikuja jana.
Alafu show unajua ilikuwa ni kesho.
uzalishaji, lakini na kuongeza tija kwenye kilimo, na hicho ndio
Ah, ndivyo walivyopromise.
Show ilikuwa ni kesho.
kitu kizuri, kwa sababu kwa sasa hivi
Sema ngoja niende ende afu nijue
Ah,
tunachohitaji sisi ni
nafanyaje.
sawa.
uzalishaji zaidi.
Ah.
Kwa hiyo tunajikita kwenye kuzalisha na kuinua hali ya wananchi.
Ila bwana, nisikufiche sawa jamaa yangu, yani ile nyumba
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa
kwa ishaanza kutilia shaka.
ambapo imetoa karibu mara
Nini shida?
Ile nyumba bwana ina mauzauza.
300 ya ile bajeti iliyokuwepo mwanzo.
Sasa kijana usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto mbaya.
Hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho nafikiri serikali
Ah, hiyo mbona ni hatari. Yaani inawezekanaje?
Eh bwana, hata mimi nashindwa kuelewa ni maana hivyo vitu huwaga siviamini sana, ndo mwanzo vinitokea, kwa hiyo ni jambo geni kidogo kwangu.
Kidogo kuitendea haki pale. Tunaangalia je, sasa ukiangalia kwa ujumla utaona kwamba pesa ya maendeleo labda imeenda sio kubwa sana, ni kidogo, lakini pesa ya maendeleo ambayo imeenda kwa kipindi kama hiki ni kubwa.
Ila mwaka mmoja wakati nakaa sehemu moja inaitwa Mpwapwa. Sasa kwa kuwa na staili hiyo ni kitambo sana, ila chumba cha pili bwana mmoja akawa anatumia tumia hizi sigara kubwa zile, akadai zinamsaidia sana.
Pesa ya maendeleo iliyoenda kwenye miundombinu na staili ya miundombinu imekuwa ni tofauti.
Sasa sijui kama zinamsaidia kwa kiwango gani, lakini sio nakushauri jaribu, ila ni kitu ambacho ni yule bwana anasema zinamsaidia sana hizo kitu, lakini sina uhakika sana.
Kama ulimsikiliza vizuri Mheshimiwa Waziri alipokuwa anaongelea kuhusu ujenzi wa barabara, inaweza kutengeneza
Sasa mimi niko ofisini, kuna hizo habari zako.
Ah, basi sawa, hebu ngoja nifanyie kazi hilo swali
hizi express highways inaweza
Yule bwana akija mbele
ulinishauri.
ukafanyika utaratibu
nishafika.
Ah, okay sawa.
ambao mtu akitaka kwenda Sema Airport atachagua kutumia barabara ile ambayo.
Shogangu, karibu tukae.
Za jioni.
Salama. Karibu.
Asante.
Sogea, sogea kae na.
Naona nafumuana nywele.
Ndugu yangu, kama kada ndo kijiwe kimeanza hivi. Karibu, mbona jioni jioni tena kwema?
Kwema wapi shoga yangu, hapa niko nina majanga.
Yapi tena tuambizane.
Sijui hata nianzie wapi. Yaani ile nyumba niliyohamia ina mauzauza. Sijui hata
Kama nipa mapya tena mauzauza gani haya?
sijani sasa ni mauzauza sielewi. Mume wangu ndio katika hiyo nyumba. Nyumba ina mauzauza na hata kumwambia sijamwambia naogopa. Ndio maana nimekuja kwako shoga yangu nipe ushauri nifanyaje? Maana
Unaweza kunitisha.
unajua mpaka naogopa kukaa ndani.
Na ile nyumba ilivyo kabisa, ile nyumba na mauzauza una
Shoga yangu.
mimi siamini bana.
Yaani sijui nifanyaje mpaka hapa, yani sielewi nifanyaje. Je, nende kwa shoga yangu akanishauri.
Mimi bana, wewe karibu, mimi ndo mshauri wako kila siku. Sijawahi kushauri mabaya wala nini.
Ndio maana nimekuja kwako.
Ila mambo ya kushauri kwa waganga mimi siwaamini kwanza.
Kwa shoga yangu hutaki kunipa ushauri.
Ushauri nakupa, lakini mambo ya kwenda kwa waganga yani siwaamini. Ila kuna dawa nilisikiaga. Kuna jirani yetu alikuwa na alikuwa anasema kama wanavyosema mauzauza sijui manini. Akaniambia aliwekaga mfupa wa nguruwe wowote tu ule mfupa wa nguruwe, bali mfupa wa nguruwe.
Kwa mfupa nguruwe ndio dawa.
Aliweka huo huo unaodharau wewe mwenyewe, huo huo mfupa wa nguruwe.
Huu mfupa. Ah, shoga yangu unanidanganya.
Kaweke. Huo mfupa wa nguruwe kaka chini ya godoro sijui ya mto mwenyewe, ikibidi uweke kwenye godoro au kwenye mto. Iwe chumbani.
Ila najua huwezi kunidanganya.
Nenda katafute shoga yangu. Maana
Ngoja niwahi nikaweke. Maana yake hali ngumu. Twende mwanangu.
karibu tunasha tunataka tukawashe majiko jamani. Tuna ugali.
Ah, sisi tunaenda.
Aya, karibu.
Oya, unajua jana nini? Mwenzenu jana nimetimba sehemu fulani hivi mwanangu. Nimeenda pale bwana. Nikakutana na mtu eti kajilengesha mwenyewe.
Acha wewe.
Ile namfuata tu. Akageuka hivi bwana.
Wewe unavyokujua sasa.
Nikanesa mwanangu. Ile nimenesa bwana. Nikasema huyu namlia ndichi ya maana. Nikampigia ndichi ya maana. Kona zile tunazijua mimi nazipata fresh. Mwanangu nikaenda nikamweka kati.
Haujazingua lakini. We.
Mwanangu sikaondoka na vitu. Mwanangu nimeondoka na minyama. Yaani minyama hatari.
Wai.
Kwanza unauona huu? Huu yaani mwenyewe pia ni oya
Hebu nione.
Sikia, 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 wewe sikia, sikia wanangu kwanza.
mwanangu acha shobo basi.
Ona hapa tumekuja mara mastori mara sijui mwamba amefanya nini. Mara mazagenyewe yako wapi? Mbona hatuyaoni?
Yaani kabisa yani nataka mimi yani ndo mtoto wa kike yani nikapigana huko afu niwape mazaga mimi.
Ah, wewe unazingua wewe.
Sikiliza. Mbona kama mnaita tena mambo mengi vipi?
Amani, amani, amani. Amani.
Kwa mjomba naye unakuja tu amani hapo, unakuja unachuchumaa. Amani inatoka wapi wakati umechuchumaa mjomba?
Bwana kiongozi, na shida kubwa sana. Yaani kwanza samahani, hata hivyo nipata shida kishenzi, nimeuziulizia huko. Nipata shida sana mpaka nikaa hapa.
Okay basi zungumza nini shida mjomba?
Shwari hali.
Kama kawa.
Oya, unamanya huyu.
Sema nini? Sikia wana, kwa sababu mwana kaja maskani, kwa tujue shida yake nini.
Dogo usije ukatuletea mamwela hapa. Usije ukatuletea mamwela ukaja kuzingua hapo, unasikia?
Hamna, ananifahamu jamaa yangu. Anaifahamu mpaka napoishi.
Kwa nakufahamu ndio umekuja kijiweni hapa, si ndio hivyo?
Na shida na matatizo makubwa sana. Sasa kuna mtu kanishauri, yani kaniambia kwamba hapa inapatikana bangi. Sasa maana kuna nyumba nimehamia ina mauzauza kishenzi. Sasa kanishauri kwamba nitumie bangi hapa itasaidia.
Sema mjomba, sikia mjomba, unapokuja maskani watu useme kwamba banki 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 kitu gani mjomba, sababu sema banki si sawa. Mimi najua kwamba wewe umehamia pale juzi kati, lakini sio kwamba ndio ije mpaka hapa maskani. Unajua watu wametulia kama hivyo, unawashtua watu ukivunjika mjomba.
Ni kweli mzee, samahani, ila sema ndio hivyo, yani kwa sababu ya shida naomba
Unasikia brother?
Sema nini?
Sikiza nikwambie, usiwe milolongo mingi sana.
kiongozi.
Hebu elekeza shida yako sisi tukutatulie shida gani uliokuwa nayo.
Nahitaji kipande.
Hapo mjomba, mbona kama inaonekana kama masuala ndio unataka kujifunza mjomba. Vipande vya nini? Kwanza kipande maana yake.
Pande.
Nishakuelewa, lakini sasa zungumza vizuri kipande, yani kipande kweli. Yaani mimi sijakuelewa mjomba. Sisi hatuuzage kipande.
Sijawahi kutumia kiukweli, yani sema ndio hivyo, kwa mtu nimeshauri kwa sababu ya shida, si unajua.
Hivi kwanza hivi kweli kabisa unahitaji kipande mwanangu? Hivi unahitaji kipande afu hujawahi kutumia, eti unasema tu kirahisi sijawahi kutumia.
Au unatuchola? Unatuchola?
Hapana, sio hivyo. Kanishauri tu kwamba nile kwanza chakula alafu ndipo
Kwa hiyo ndio umeona kijiwe kichakuza kipande, si ndio hivyo? Vijiwe vingine hujaviona?
Sema sikia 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 wanangu, sikia sikia.
Sema nini?
nisaidieni jamani, na shida.
Zimeni moto kwanza, sikia wanangu. Sema nini?
Na shida, nisaidieni, naombeni.
Sikia sikia mjomba.
Nimekwama, yani sina namna.
Ukuamini kwamba mjomba wewe unatumia kipande. Kwa hapo kule kaka. Si hatuwezi tukakuuzia tu hivyo hivyo mjomba.
Unaona sasa? Unaona unataka watu wako waeleweke hapo. Wewe unazingua sana mwanangu.
Sema safi, umesikia mjomba? Yaani labda nikuulize, unajua mambo haya sio kila mtu anapenda kuona mtu anatumia. Wewe pengine unataka kutumia bangi kwa sababu gani?
Oya oya mwanangu, inatosha.
Mimi mnamuelewa, mbona kama analeta mauzauza?
Ndio maana nimekuelekeza si anatuchola hapa mwanangu, unasikia?
Oya oya. Sema.
Mjomba.
Mjomba vipi?
Kwama nini mjomba? Tunakabana.
Nani
Unakuja kwenye ndoto kunikaba mimi kwa kisa shilingi 50,000 mjomba.
yaani mjomba mimi nakuja kwenye ndoto kweli mjomba?
Mjomba wewe mjomba, mimi macho yangu mawili yanaona mjomba, ni wewe mjomba.
Mjomba sio kweli bwana. Yaani mimi mchawi, kwa hiyo mimi mchawi au bibi yangu mchawi?
Wewe unanivalia kibwaya mjomba.
Ah, sio kweli mjomba, sio hivyo.
Ah, mjomba, yani mambo ya kizamani kabisa, mambo ya ukabana ni mambo ya kizamani kabisa.
Mjomba sio kweli. Mjomba kwa
Unanikaba kila nikipukutika, yani unang'ang'ania shingo yangu mjomba, unang'ang'ania unataka kuipeleka wapi mjomba?
kama kwa elfu hamsini tu mimi kama kwa 50,000 mjomba. Mimi kama kwa 50,000.
Ah, mjomba sikiliza mjomba, mimi ujio wangu ni mchawi ndio, mchawi ndio.
Mjomba, sio kweli mjomba. Ina maana mimi mchawi? Ah, mimi mchawi au bibi yangu mchawi? Sio kweli mjomba bwana.
Ah, wewe mchawi. Kwani wewe inawezekana hata marehemu mamangu wewe umeua wewe, sio maana yake.
Hakuna hiyo. Ah, sio kweli mjomba hiyo. Hiyo labda ni mawazo yako tu mwenyewe mjomba, sio kweli.
Unajificha ficha. Unajificha ficha. Sasa shilingi 50,000 nimekuwazima muda sio mrefu, yani siku sijui mbili tatu tu hizi. Unataka kuniua je?
Mjomba acha mambo yako. Acha mambo yako mjomba, sio kweli. Sawa bwana, hiyo sio kweli mjomba.
Nisikilize mjomba, nisikilize mjomba, vitu vingine havivumiliki.
Sio mjomba, utapotea namna hiyo mjomba, utapotea.
Mjomba, vitu vingine havivumiliki.
Nakwambia mjomba utapotea.
Nitapotea.
Utapotea.
Sasa mwanzo wa kupotea kumbe ndo umeufanya kwangu.
Umeona? Hizo ni ndoto, hizo ni ndoto, hizo ni ndoto tu mjomba. Hapo unapotea.
Ndoto ni wahai Mungu katengeneza wewe mjomba.
Ah, wewe mimi mchawi, mimi mchawi. Mimi naweza kukuroga wewe mjomba, naweza kukuroga wewe.
Nisikilize mjomba. Nisikilize mjomba. Nisikilize mjomba.
Naweza kukuroga wewe mjomba, mimi naweza nikakuroga.
Sawa, nisikilize.
Hamna mjomba, hayo ni ya kwako tu.
Nisikilize. Nisikilize.
Haya, ongea, ongea usikike.
Unanisikia? Unanisikia? Yaani hiyo mwanzo na mwisho mjomba.
Hiyo sio kweli.
Sawa? Kama uchawi wako peleka kwa wengine, uchawi haukai kwa mentali, sawa?
Kama ndio mchawi sema mjomba, kama ndio mchawi sema.
Uchawi haukai kwa mentali.
Hiyo sio kweli, ya kwako tu mjomba.
Nakupa onyo, nakupa onyo.
Hata mimi nakupa onyo. Sawa.
Unanipa onyo mimi?
Hata mimi nakupa onyo. Kwa ajili ya 50,000 tu mjomba.
Unanipa onyo mimi?
Kwa ajili ya 50,000 tu mjomba.
Nakuuliza unanipa onyo mimi?
Unanijia fosi. Eh? Unanijia fosi.
Wewe unanipa onyo.
Mjomba sio kweli.
Sasa sikiliza, mimi nitaongea kwa vitendo.
Sikiliza.
Njoo tena.
Yaani wewe njoo tena, au sio bwana?
Sasa wewe kaote tena, wewe kaote tena, kaote tena. Hizo ni ndoto tu mjomba, sio kweli.
So nikaote umekuja wewe.
Sawa.
Unavaa vibwaya sijui vikaniki vinini.
Lakini mjomba, sikiza nikwambie, au maneno mengine unaacha mjomba. Hebu ngoja kwanza nikwambie.
Uniambie nini?
Ngoja nikwambie. Utalipa 50,000 yako.
Uniambie nini wewe mchawi wewe?
Acha mimi sio mchawi, hapo bibi yako.
Wewe mchawi tu.
Bibi yangu mimi mchawi mjomba.
Mchawi tu wa mjomba.
Eh? Haya mjomba, wasalimie.
Sasa wewe wako.
Tutakutana mjomba.
Tukutane wapi kwenye wanga? Mimi si wangi.
Wasalimie tu. Tutakutana tu, utakuja tu mjomba.
Tukutane wapi? Nenda zako mjomba.
Utakuja tu kwangu tena.
Mimi nitakuwa na mjomba kama wewe bwana.
Haya sawa mjomba.
Mjomba mwanga kama nini?
Sawa.
Fresh.
Nini? Hebu msikilize. Umeona? Msikilize asiuweke hapa.
Umeshaanza kuelewa hapa.
Atatuletea nanilia msala hapa.
Poa, huu mzigo wa kwako.
Sema wanangu tulia, mimi si ndio niko hapa kontawa na wasikiliza. Kausheni hamna noma.
Sasa kiongozi, yani kwa kifupi kwamba nyumba niliyohamia ina mauzauza. Yaani kuna vitu vya ajabu ajabu vinanitokea ndani ya nyumba. Sasa kuna jamaa yangu kanishauri kwamba nitumie kipande. Nikishatumia kipande vile vitu haviwezi vikanifuata tena. Hawezi wakanifuata tena.
Ai?
Ndivyo nilivyoambiwa ni dawa. Kaambia ni dawa, kwa hiyo nisaidie ndio.
Sema yani mwanangu unasema kwamba mauzauza, ina maana hapo uliambiwa labda kuna hii labda kipande ni dawa watu wenye vichaa labda au mauzauza anakimbia kwa kipande.
Au sio?
Unajua sisi mimi sijakuelewa. Sema nini? Fresh. Ondoa tu jamu, ndio maana hapo umekuja akili kuelewa. Yaani okay, labda wewe ulikuwa unahitaji yani labda si hata nikwambie. Sema sio kesi baba.
Bwana nitashukuru sana maana
Kwani jamaa anachili wapi?
sina amani kabisa yani.
Oya, kwani anachili wapi huyu?
Kwa wanangu sema katika pita pita zangu nimeona juzi kati amehamia nyumba moja hivi. Na ile nyumba kama mnavyojua, nilikuwa naisikia tu mauzauza. Si ile nyumba ya kwa mama nani pale.
Ah! Mwanangu, ai! Yaani pale umeingia, yaani pale ulipoingia kama ni choo cha kike basi pale mwanangu umeingia choo cha kike.
Oh, unasikia? Oh, mpe vipande asiuweke sana mwanangu. Asiuweke sana.
Mimi niko sijui yani.
Sio katujazia nzi hapo, unasikia?
Sasa mzee yani hata sijui kunyonga.
Wewe mjomba vipi? Sasa hujui kunyonga nani ya kunyongea mjomba?
Nisaidieni basi yani kama zipo zilizonyongwa au mninyongee.
Wewe unazingua wewe. Sasa mkubwa unazingua. Unajua unazingua mwanangu.
Hamna kiongozi.
Oya, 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 tulieni. Hebu sema nini? Hebu msaidieni. Umeona kashakuja hapa jamaa kaja hapa katuambia ana shida, ana matatizo kama vipi hebu kuna muda mwingine anatakiwa tuoneshe nini ubinadamu. Msaidieni bwana, mpe hicho ulionyonga mgee bana aende bwana.
Sema baridi, achana na huo mzigo mjomba.
Unajua ndugu yake Yesu, ndio hivyo.
Hapana wazee, ni shida tu yani, ndio ipo shida na matatizo makubwa sana.
Ah, usikwame, usikwame bro. Tunakuelewa, usikwame.
Nielekezeni sauti hivyo hivyo.
Wewe brother kuna jipya kwa haina noma basi wewe tembea hapa.
Basi asanteni sana jamani. Basi nipe na hicho kisichonyongwa, nitajaribu kunyonga nipate hata
Ah, kwanza unataka picha picha mara hujui kunyonga tu kinyonga mara tena ukiwa
nitajaribu jaribu tu.
sema nini mpotea mjomba.
Bwana wazee, shukrani sana.
Haina noma bwana.
Basi fresh wazee.
Oh, alete tano vipi babu wewe?
Basi shukrani sana wazee.
Oh, tembea basi, tembea.
Shukrani sana. Shukrani.
Kia mwanao.
Ndo mwanao huyo.
Watoto siku hizi bwana. Sasa wewe umechoka nyama sio? Sasa kuanzia leo utakula dagaa mpaka ukome. Na usemaje mke wangu?
Yaani mwanangu mlishe dagaa kila siku. Basi tutakula wote humu ndani dagaa.
Sasa kachoka nyama jamani. Kila siku namletea nyama hataki. Nifanyeje?
Tutakula dagaa wote lakini sio mwanangu peke yake. Baba hivi.
Ah.
Nini tena hiyo?
Sigara bwege.
Sigara bwege?
Eh.
Ndio nini?
Eh.
Baba Ima umeshakuwa mtu mzima. Unamfundisha nini mwanao lakini? Kwa nini unavuta sigara?
Hii ni sigara kubwa sana, mara moja moja sio mbaya.
Kwani wewe mdogo?
Mimi natumia kama dawa, nadhani utanielewa muda si mrefu.
Baba Ima, isije kesho na kesho kutwa ukasema mimi mtoto nimemlea vibaya, ukanigeuzia kibao, na kati wewe ndio unaleta tabia mbaya ndani. Wewe tangia lini ukavuta sigara? Hebu mwangalie mwanao huyu, anajifunza nini kutoka kwako?
Twende tukalale bwana.
Kwa hiyo mimi naongea pumba hapa. Aya, nakuja.
Alafu sauti zimekata.
Baba Ima, mimi naogopa hii nyumba jamani.
Sasa ndio maana mimi nilitumia ile kitu, wewe ulikuwa hujajua.
Sasa mbona hujaniambia?
Nishaanza kuisisi. Hebu tangulia ulale kwanza, mimi niangazie ngazi. Tangulia ulale. Tangulia ulale. Mbona mkono umepotea? Ikasheshi.
Baima jamani, hii nyumba hapana. Angalia vizuri mkono huko.
Hamna kitu.
Angalia vizuri.
Hmm?
Angalia.
Mbona hamna? Mbona mkono umepotea?
Hebu angalia vizuri.
Umepotea hamna?
Angalia vizuri.
Eh? Eh? Nini?
Hapa mtahama tu, mtahama tu. Mtahama tu hapa. Hapa mtahama tu.
Baima, yote umeyataka wewe, yote umetaka wewe.
Mke wangu.
Umetaka wewe.
Nimeshakutoa hata usiogope. Tusiogope wewe.
Hapa mtahama.
Au tusiogope. Tusiogope, tusiogope.
Mtahama.
Usiogope.
Mtahama.
Baima, unafanya kitu ya Baima.
Mtahama.
Baima nini tena?
Sasa hii dawa inapoza viungo.
Dai. Kweli.
Eh.
Mtahama. Mtahama.
Shika vuta. Mimi nakwambia dawa hii.
Nimeamini kweli hiyo ni dawa.
Cha wapi hiki? Dawa nimeikubali.
Cha Arusha.
Kapotea. Wewe si usema Baima hii ni dawa hii.
Kapotelea ukutani. Mimi nimeshauriwa tu.
Sasa mbona kapotea? Baima. Baima, Ima yuko wapi? Baima, Ima. Ima. Baima. Baima namtaka mwanangu. Baima namtaka mwanangu mimi. Namtaka mwanangu Baima.
Ah. Wewe mtoto mbona mlafi wewe? Si umeshakula wewe?
Baima. Baima. Ima sio hapa. Mume wangu hii nyumba mimi jamani hapana.
Ah, mvalishe mtoto viatu haraka tuwahi.
Nampa pole, nampa pole, hii nyumba mauzauza, hii nyumba mauzauza. Nampa pole, nampa pole, hii nyumba mauzauza, hii nyumba mauzauza. Nampa pole, nampa pole, hii nyumba mauzauza, hii nyumba mauzauza.
Karibuni sana. Karibuni.
Asante babu.
Nimeona tokea mbali.
Ndio.
Mna matatizo nyinyi.
Kweli kabisa.
Umeona? Ile tatizo lilikuwa dogo lakini mkalizalau. Ila kwangu mimi litaisha.
Ndio.
Umeelewa eh? Kwangu mimi litaisha.
Ndio.
Pale mlikotoka nyumbani kwenu pale kuna shida.
Ndio.
Umeelewa eh?
Kweli kweli kweli.
Hapa tatizo limeisha. Karibuni sana.
Ah, tashukuru sana babu.
Karibuni sana. Sasa
Ndio.
kuna dawa nitawapa.
Sawa babu.
Yale mauzauza yote yaishe.
Sawa.
Mtachimbia. Moja utachimbia mlango wa uani, moja mtachimbia mlango wa barazani.
Unaelewa?
Hii nyumba mauzauza, hii nyumba Pole, hii nyumba mauzauza, hii nyumba mauzauza.
Sawa. Haya, moja chukua.
Pole, pole, hii nyumba.
Ngaji ibada ya leo ilikuwa nzuri. Aise, nimebarikiwa nayo sana.
Ibada ikiombewa inakuwa nzuri. Ibada ikiombewa inakuwa na upako mzuri sana.
Na wale wageni tena inatakiwa tuwaagize tena waje.
Amina, amina, lazima waje.
Yaani wamebarikiwa, yani tumebarikiwa na shughuli nani na ibada yao kweli.
Kabisa kabisa.
Yaani wale wageni tena itabidi waje, ndio maana
Mama Ima.
Abe.
Inabidi waje.
Huyu ndio mchungaji aliyokuambia.
Kabisa tumebarikiwa sana.
Mchungaji.
Oh baba.
Mchungaji, shikamoo.
Marhaba.
Mchungaji, afadhali kukutana na wewe. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na shida kubwa sana, naomba unisaidie.
Shida gani baba?
Ni story ndefu mchungaji, naomba twende nyumbani ukaifanyie maombi mchungaji. Ile nyumba hatulali. Naomba tu ukaifanyie maombi mchungaji, nisaidie.
Sawa, mama mchungaji, yale niliyokuambia ya kuhusu ile nyumba tayari yametokea.
Ndio.
Kwa hiyo tutakwenda tukafanye maombi kwenye ile nyumba.
Sawa sawa. Hamna shida, twendeni, tunaweza kwenda sasa hivi tu.
Sawa.
Nashukuru sana.
Sawa sawa, hamna shida, sisi ni watumishi.
Twende Maima. Twende mchungaji. Karibuni mchungaji.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni mchungaji, mkae. Karibuni mkae mchungaji.
Asante sana.
Asante, asante, nashukuru.
Mchungaji, nashukuru kwa kuwa umekuja na kama nilivyokuambia kuhusu nyumba.
Ndio.
Naomba unisaidie maombi mchungaji.
Ndio.
Ndio.
Sawa, nimekuelewa, lakini kwa sababu hili tatizo nilikuwa nalielewa, na ndio maana siku ile nikakwambia kwamba utaweza.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu nalitambua hili tatizo, kwa hiyo tutaingia kwenye maombi, lakini kabla ya maombi nafikiri tutasoma neno, alafu hilo neno litatupatia nguvu ya kuingia kwenye maombi.
Sawa mchungaji, utakuwa umenisaidia sana maanake umndani mkaliki.
Tutasoma neno ambalo litatupa nguvu ya kuingia kwenye maombi. Ushindi upo. Neno linatoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14. Tutasoma vifungu viwili. Usifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, anawaambia watu walikuwa wakifadhaika duniani, hawana matumaini ya kuishi duniani. Kama vile wewe huna matumaini kwa sasa ya kuishi duniani, lakini yupo Mungu atushindiaye, aliyemtuma Yesu akaja akamwaga damu yake msalabani, na anatutia nguvu kwamba tusifadhaike. Mama anaweza kakosa tumaini akafadhaika, wewe unaweza kakosa tumaini ukafadhaika, mtoto akakosa tumaini akafadhaika, lakini yupo Mungu leo, yupo mahali hapa, tunahitaji tumuite. Anasema niiteni nami nitawaitikia, nitafanya mambo makubwa msiyoyajua.
Amina.
Uliona kibinadamu, sasa Mungu amekuona kwa njia nyingine ambayo ameyasikia mateso yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Tutasimama kwa ajili ya maombi, alafu tuendelee kumshukuru Mungu na tuendelee kupiga hizi roho hizi. Hii ni roho ya majini, ni roho ambayo inaweza ikawafanya watu wasiishi kwenye ulimwengu huu, wakaishi kwa mashaka. Kwa hiyo tunahitaji tumuombe Mungu sana na tutumie juhudi sana. Mahali popote wanasema kila jambo lazima wenye nguvu ndio watakayemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tazama Mungu, hasa mchana huu wa leo tupo kwenye nyumba ya watumishi wako Mungu uliye hai, kwa ajili ya mambo mengi ambayo yapo duniani.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mungu kwa ajili ya wakati huu Bwana. Asante Mungu kwa sababu tuko katika nyumba hii, mfalme wa amani. Tunajua kabisa unakwenda kuongea na watu hapa.
Duniani kumeumbwa viumbe vingine vinavyoonekana na visivyoonekana, lakini vingine Mungu vinakwenda kutumika vibaya.
Tunajua ya kwamba unakwenda kusimama nasi Bwana. Onekana katikati ya mchana huu Bwana. Onekana katikati ya familia hii. Mungu, tunakwenda nyumba mtakatifu.
Tazama Mungu, mchana huu wa leo tunakwenda kukamata kila roho ambayo imeingia kwenye hii nyumba, ambao watumishi wako walijenga nyumba lakini imekuwa katika jina la Yesu.
Nguvu za waganga, nguvu za kwa damu ya Yesu Tunaangamiza.
Moto tunaachilia, moto tunaachilia, moto tunaachilia, moto tunaachilia, ukatawala nyumba hii kwa moto wa damu ya Yesu Kristo. Mungu ukasimame, Mungu
Kwa kweli nashukuru sana mchungaji.
Amina.
Maana sasa hivi nina amani kwa kweli.
Amina, amina. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana mchungaji.
Asante, amina.
Amina, amina.
Nashukuruni sana jamani.
Pole sana Alfa kwa matatizo uliyoyapata.
Asante. Nilikuwa sijakuweka akilini muda wote, kumbe ni wewe.
Ni mimi.
Kumbe mnafahamiana na binti yangu?
Ya, huyo anatuleteaga chakula ofisini na ndio alinipatia namba yako. Sasa sikutegemea hata hivyo nimekuta wote. Kumbe ni mwanao.
Ndio.